Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Luhaga Mpina amemjibu waziri wa kilimo Hussein Bashe. Boniface Mwabukusi ameonya kauli zilizotolewa na waziri wa kilimo Hussein Bashe. Boniface Mwabukusi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter ameandika ujumbe kulingana na kauli ambayo ilitolewa na waziri wa kilimo Hussein Bashe aliyosema mwaka huu 2024 serikali haitopeleka huduma ya dawa, mbegu wala wanunuzi kwenye jimbo la Kisesa kwa kuwa mbunge wao Luhaga Mpina amekuwa akisema serikali inapeleka huduma feki. Bashe ameongeza kwa kusema kuwa atakwenda Kisesa kuwauliza wananchi ili kama hayo ni mawazo yao, huduma hizo zitasitishwa ili wananchi na Mpina wasimamie suala hilo. Boniface Mwabukusi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X zamani Twitter, yeye ameandika ujumbe uliosomeka hivi: ni hatari kwa taifa linaloamini katika utawala bora, utawala wa sheria na haki za binadamu, kuwa na waziri asiyeona aibu kuongelea maneno haya ya kibaguzi hadharani. Tusipokuwa makini, tutaanza kuhojiana hadi asili zetu. Ubaguzi hauna mipaka. Mheshimiwa Mpina ana haki ya kuhoji na kujibiwa. Luhaga Mpina siku ya leo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter ameweka video inayomwonyesha akiwa na wakulima wa Kisesa, ambapo video hii ni ya muda kidogo walipokuwa wakilalamikia kero mbalimbali kuhusiana na changamoto wanazozipata katika kilimo, ambapo alisindikiza kwa ujumbe uliosomeka hivi: nadhani waziri wa kilimo hana haja ya kuja tena Kisesa kuuliza juu ya utapeli huu unaoendelea kwenye wizara yake. Kama dawa hizo hizo zilizotolewa Kisesa zimetolewa kwa wakulima wote nchini, hali ni mbaya kwa kila mkulima nchini. Hiki kinachofanyika ni uhujumu uchumi. Yameandikwa hayo na Luhaga Mpina kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter. Habari nyingine kubwa ni kauli iliyotolewa na waziri wa zamani wa maliasili na utalii ambaye amewahi pia kuwa mbunge wa Bukoba mjini, Hamisi Kagasheki, amemshauri mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kutatua tatizo la kushamiri kwa usumbufu wa kufunga na kusimamisha barabara kisa misafara ya viongozi, akisema usumbufu huo unaathiri uchumi na hata kusababisha vifo kwa wagonjwa wanaokwenda hospitalini. Kwenye ujumbe wake wa wazi kwa IGP aliyouandika leo Septemba 12 ya mwaka 2024 kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X zamani Twitter, Kagasheki amesema, ninaona usumbufu wa kufunga barabara na kusimamisha magari unazidi kuwa mkubwa. Ukiuliza unajibiwa msafara. Tatizo hili limekuwa likiongezeka, lakini kwa sasa limekuwa kero hapa jijini Dar es Salaam. Julai 7 ya mwaka 1963, Sabasaba Day, katika kilele cha sherehe za kuzaliwa TANU, baba wa taifa alihutubia taifa kuhusu mbwembwe. Julai 13 ya mwaka 1963, Mwalimu aliwaandikia mawaziri wake wote na makatibu wakuu wote akiwaonya kuhusu jambo hilo la mbwembwe kuhusu police escort. Mwalimu aliandika, kabla hatujaingia serikalini kulikuwa na utulivu barabarani, lakini baada ya kuingia serikalini hatuendi popote bila polisi escort. Zipo nyakati escort inahitajika, na akailenga kwa rais na makamu wa rais, waziri mkuu. Kupitia ujumbe huo aliendelea kwa kusema, akaendelea kuandika, the president of Tanganyika is in fact becoming the worst public nuisance the city of Dar es Salaam. Leo asubuhi Alhamisi, barabara nyingi maeneo ya Oyster Bay zilikuwa zimefungwa na magari kusimamishwa kwa zaidi ya dakika 25. Pia naona wapo maaskari wanaokwenda mbali zaidi kwa kusimamisha baadhi ya raia.
Jana Jumatano, barabara ya Ali Hassan Mwinyi mida ya kuanzia saa 10 11 magari yamesimamishwa zaidi ya dakika 20. Sijui kama ilikuwa msafara au traffic officer. Usalama wa viongozi wetu ni kipaumbele muhimu, lakini tuzingatie humu barabarani sio wagonjwa wote husafiri kwa ambulance, kwa maana ya ving'ola. Humu barabarani wamo watu wagonjwa, watu wazima wanaokabiliwa na changamoto nyingi za bahati mbaya wapo wanaofariki ndani ya gari wakipelekwa hospitali. Eskoti zimekuwa nyingi barabarani. Sitaki kutoa judgment, lakini naomba sana mtazame ni watu gani wanastahili privilege hii. Barabara zetu ni kila kitu kwetu. Kufunga barabara dakika 20 au nusu saa zaidi, uchumi wa taifa unaathirika kwa kasi. Appointment za watu mbalimbali zinaathirika kiasi gani? Kuandika haya simfundushi mtu yeyote kazi, lakini ninakumbusha tu kazi njema. Hayo yameandikwa na waziri wa zamani wa maliasili na utalii ambaye amewahi pia kuwa mbunge wa Bukoba mjini, Hamisi Kagasheki. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Luhaga Mpina amemjibu waziri wa kilimo Hussein Bashe. Boniface Mwabukusi ameonya kauli zilizotolewa na waziri wa kilimo Hussein Bashe. Boniface Mwabukusi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter ameandika ujumbe kulingana na kauli ambayo ilitolewa na waziri wa kilimo Hussein Bashe aliyosema mwaka huu 2024 serikali haitopeleka huduma ya dawa, mbegu wala wanunuzi kwenye jimbo la Kisesa kwa kuwa mbunge wao Luhaga Mpina amekuwa akisema serikali inapeleka huduma feki. Bashe ameongeza kwa kusema kuwa atakwenda Kisesa kuwauliza wananchi ili kama hayo ni mawazo yao, huduma hizo zitasitishwa ili wananchi na Mpina wasimamie suala hilo. Boniface Mwabukusi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X zamani Twitter, yeye ameandika ujumbe uliosomeka hivi: ni hatari kwa taifa linaloamini katika utawala bora, utawala wa sheria na haki za binadamu, kuwa na waziri asiyeona aibu kuongelea maneno haya ya kibaguzi hadharani. Tusipokuwa makini, tutaanza kuhojiana hadi asili zetu. Ubaguzi hauna mipaka. Mheshimiwa Mpina ana haki ya kuhoji na kujibiwa. Luhaga Mpina siku ya leo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter ameweka video inayomuonyesha akiwa na wakulima wa Kisesa, ambapo video hii ni ya muda kidogo walipokuwa wakilalamikia kero mbalimbali kuhusiana na changamoto wanazozipata katika kilimo, ambapo alisindikiza kwa ujumbe uliosomeka hivi: nadhani waziri wa kilimo hana haja ya kuja tena Kisesa kuuliza juu ya utapeli huu unaoendelea kwenye wizara yake. Kama dawa hizo hizo zilizotolewa Kisesa zimetolewa kwa wakulima wote nchini, hali ni mbaya kwa kila mkulima nchini. Hiki kinachofanyika ni uhujumu uchumi. Yameandikwa hayo na Luhaga Mpina kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter. Habari nyingine kubwa ni kauli iliyotolewa na waziri wa zamani wa maliasili na utalii ambaye amewahi pia kuwa mbunge wa Bukoba mjini, Hamisi Kagasheki, amemshauri mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kutatua tatizo la kushamiri kwa usumbufu wa kufunga na kusimamisha barabara kisa misafara ya viongozi, akisema usumbufu huo unaathiri uchumi na hata kusababisha vifo kwa wagonjwa wanaokwenda hospitalini. Kwenye ujumbe wake wa wazi kwa IGP aliyouandika leo Septemba 12 ya mwaka 2024 kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X zamani Twitter, Kagasheki amesema, ninaona usumbufu wa kufunga barabara na kusimamisha magari unazidi kuwa mkubwa. Ukiuliza unajibiwa msafara.
Tatizo hili limekuwa likiongezeka, lakini kwa sasa limekuwa kero hapa jijini Dar es Salaam. Julai 7 ya mwaka 1963, Sabasaba Day, katika kilele cha sherehe za kuzaliwa TANU, Baba wa Taifa alihutubia taifa kuhusu mbwembwe. Julai 13 ya mwaka 1963, Mwalimu aliwaandikia mawaziri wake wote na makatibu wakuu wote akiwaonya kuhusu jambo hilo la mbwembwe kuhusu police escort. Mwalimu aliandika, kabla hatujaingia serikalini kulikuwa na utulivu barabarani, lakini baada ya kuingia serikalini hatuendi popote bila polisi escort. Zipo nyakati escort inahitajika, na akailenga kwa rais na makamu wa rais, waziri mkuu. Kupitia ujumbe huo aliendelea kwa kusema, akaendelea kuandika, The President of Tanganyika is in fact becoming the worst public nuisance the city of Dar es Salaam.
Mambo ya vyama vya siasa na kwenye mambo ya udini na itikadi zingine. Na haya mambo haya jeshi la polisi lenyewe pia wayaweke mbali. La kukemea kwa viongozi wa dini wayakemee mambo haya, wanasiasa wakemee mambo haya, lakini pia naomba mahakama kwa hapa iwe kali zaidi kwa wahuni kama hawa, kwa tight, ili wapungue pungue nchi yetu, amani yetu endelee kuwepo, tuishi kwa amani. Hatua Tanzania ingie zaidi ya hii, tuilinde kwa wivu mkubwa, tuwe na amani, tusiruhusu wahuni kwa sababu zao na kwa tamaa zao kuleta machafuko yasiyo na maana kwa taifa letu ambalo limekuwa na amani. Na hii.